Ndio maana nilienda, nilikuwa nataka bibi yake ndio nimwambie aliniachia mtoto na akaniacha.
Aya, hapana.
Okay.
So from now mimi hata mimi nataka aniambie anataka tuishi aje.
Sasa ni wakati wewe ulipatiwa information ya familia yake, what did you do?
Nilienda nikakuta mama yake huyo madamu wake hayuko.
Okay.
Nikatafuta Chege, hakuwa kwa nyumba.
Okay.
But nilikuta sijui ni kijana yake ama ni nani. Mimi nikakuta mlango imefunguliwa.
Okay.
Juu mimi nilikuwa na hasira zangu nikafanya venye nilifanya.
Ulifanya nini? Tuambie.
Niliua kila kitu. Niliua kila kitu.
Wewe utaenda polisi wewe.
Niliua kila kitu.
Eh.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. I want everyone who is on this premiere and you have not already subscribed. Ukiniona hivi kutoka saa hii, just akili yako inagonga tu subscribe, subscribe, subscribe. I want us to subscribe. I want us to get there. If you are watching this after the premiere, kindly, kindly subscribe to this channel so that we can get more guests coming into the reunion show. Remember, tukisubscribe, video inapata kuonekana na so many other people ambao hawajatujua bado, and we get to have so many people coming here, watu ambao wako na shida tofauti tofauti, and we get to help them. Na najua mna enjoy this journey. And of course, I want to also commend all of you. The challenge has been on and is still on, and you have been giving the videos the thumbs up. So get this video to 2000 likes kama tunataka kuona part 2 ya hii video siku hii ya leo. Yani ikifika 2000 likes in the next 2 ama 3 hours, hiyo ingine ishaanguka, you know? And I know you have been wanting to watch the two videos the same day. And I can tell you now, we can unlock that thing. We can unlock that potential. So to subscribe na pia to give it a thumbs up. And of course, I am still in the Garden of Eden and I'm here with our people of the day. Nataka watusalimia, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
Very fine, thank you. And you?
I am fine, thank you.
Yes.
I want you to say hello to angels.
Hi.
Uwaambie jina.
Mimi naitwa Chege.
Chege.
Eh, Mr.
So we can call you Mr. Chege.
Chege kindly.
Okay, sawa, karibu sana.
Yes. Asante nashukuru.
Hi.
Hi, how are you?
I'm fine, thank you. How are you?
I'm okay.
Okay, I want you to say hello to angels.
Hi, ladies and gentlemen.
Okay, I want you to tell them your name.
Yes. My name is Jane Wangechi.
Jen Wangechi.
Yes.
Oh, you look very lovely.
And my husband.
This is your husband.
Yes, of course.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So how long have you been together with your husband?
We have been together for 30 years and we have three kids.
Wow, you've been together for 30 years.
Yes.
Hey, mnakaa very young.
Thank you. Thank you very much.
Mnakaa, very young couple ndo.
Thank you. Thank you.
Uh-huh.
Yeah, it's God.
Okay.
Yeah.
So how old are you right now?
Right now I'm 50.
You're 50.
Yeah.
Wow.
Mm-hmm.
Secret ni gani?
Thank you. Sikukula vizuri tu na kuacha stress kando juu ni mingi na huyu mzee wangu.
Okay. So stress ziko lakini ni kuziacha.
Kuziachilia tu, we unatembea tu.
Okay. Oh.
Yes.
Na unasema ni mingi na huyu mzee wako.
Ni mingi tu juu sasa huwezi achilia familia juu ya mambo mingi, unaachia hiyo mambo, sasa we unatembeza tu na familia yako.
Uh-huh. Okay.
Yeah.
Na wewe mzee uko na miaka ngapi sasa?
Miaka 55.
Okay, wow.
Yeah.
Uh-huh.
Mm.
And you have been with your wife for 30 years.
Yes.
Okay.
Yeah.
Na wewe uko na stress ama wewe you are just okay?
I'm quite okay. I'm doing fine.
You're doing fine.
Yes.
Okay, your wife is saying kuko na stress kwa boma.
Labda sijui, lakini naona tuko sawa. Eh.
Wewe unaona mko sawa.
Eh.
Okay. Lakini wewe unaona mambo kidogo hayuko salama.
Hayuko salama juu sasa mimi mama wa kanisa, sasa unaona unaenda kwa Mungu, sasa hata akienda mambo zingine tu we unaomba Mungu tu.
Okay.
Sasa hawezi ona mimi niko na stress.
Okay.
Juu sasa mimi naomba tu Mungu, lakini huyu mzee namuombea sana.
Okay.
Na naomba Mungu abadilike tu, akuwe mzee mzuri wa boma.
So umekuwa ukimwombea kwe mzee wa boma.
Namuombea sana.
Wewe si mzee wa boma?
Mimi ni mzee wa boma, sijui kuna sijui, lakini sababu ni mimi ni wa boma kabisa.
What is your wife talking about? Haujui?
Eh. Na,
Mtu ambaye umekaa naye hiyo miaka yote akiongea hivi lazima ukuwe na clue what she's talking about.
sina kwa sababu sasa nashangaa. Nashangaa kwa sababu anajua tuna vile tunakaa, tumekaa poa, Tumekaa vizuri miaka hiyo yote.
Huwezi jua.
Mm.
Sijui sasa nafikiria nini. Sijui.
Huwezi jua wewe juu sasa ukileta tu unga ya chapati unafikiria mimi niko huko juu ya chapati, lakini umenikasirisha sana.
Sijui, lakini sijaona nikikukasirisha.
Sawa.
Nimekuwa niko nawanunulia vitu, kila kitu na provide. Sijui tena ni nini.
Mm.
Sijui.
Mm. Watoto.
Nashangaa.
Mm.
Watoto wako wamemaliza shule, wa mwisho kabisa ako college na college.
Oh, wow. Wa mwisho ndo ako college. Aha.
Sasa na bado nasomesha hao.
Okay.
Sijui tena ni sijui madama mama kitu gani tena kimemshika hivi karibuni tu.
Mm. Okay. So ni hivi karibuni ndo ameanza kuact hivi.
Kwa sababu sijaona hiyo miaka yote tumekuwa salama salimini,
Mm.
Okay.
Okay.
lakini sijui.
No.
Mm. Okay.
Hata huwezi jua Baba Sami. Nakwambia huwezi jua. Sasa nataka twende kwenye nataka unipeleke juu sasa kuna mambo nataka kujua saa hii saa hii. Na utaniambia saa hii.
Mm.
Kama nikufa wacha mimi nikufe, lakini lazima uniambie kenye nataka.
Mm.
Leo hii.
Kwani kuna nini?
Unajua na
Ni tuende tu unipeleke tutajulia mbele.
Mm.
Si umesema wewe hujui? Twende.
Mm.
Nituthie.
Kwa nini tusiongee tu hapa?
Hapana, hiyo haiwezi ongelelewa hapa juu. Ebu ingia kwa nyumba ujione, uone mambo yenye imefanywa huko. Vitu zimevunjwa zote, hakuna TV, hakuna radio, hakuna nini, hata sufuria. Mtu tu anatoka na huko anakuja kunivunjia vitu kwa nyumba yangu.
Nani huyo sasa?
Mimi hata mimi simjui, lakini wewe utaenda kumjua. Kama unamjua, kama umjui, wacha tuende tujue sasa huyo ni nani.
Ni lazima tutoke.
Okay, so hebu sasa kidogo mzee niulize, what happened to your house?
Kwa nyumba yangu msichana amekuja kama lika ya huyu kijana wangu second born.
Uh-huh. Uh-huh.
Ameingia kwa nyumba screaming, anavunja kila kitu huko, anasema sijui yako wapi huyu Shege, hata hamuheshimu, anamuita Shege.
Uh-huh. Mm.
Anasema ako wapi huyu Shege, mtoto wangu sijui hapei mtoto chakula, tulizaa na yeye ako 2 years. Sijui sasa nini, mimi nimechanganyikiwa, hata nasikia kama nitarukwa na akili.
Mm. So nyumba yako saizi, ngoja kidogo, nyumba yako saizi imevurugwa, vitu zimevunjwa.
Na
Nakwambia hakuna kitu.
Okay.
Viti ziko upside down, hata sijui huyo msichana na yeye alikuwa anatafuta nini huku kwa chini ya viti.
Uh-huh. Mm.
ama ni mwizi?
Mm.
Unajua sasa,
Mimi sasa sijui kama ni mwizi, juu kama ni mwizi angebeba TV, lakini huyo si mwizi.
Uh-huh. Mm.
Huyo si mwizi.
Were you present when this was happening?
Huyo I was not present.
Uh-huh.
Kijana yangu ndiye amenipigia simu akaniambia, "Mam, kuja haraka."
Yes.
Sasa mimi nikakuja tu bio kwenye nilikuwa kwa kanisa tu, nilikuwa mkutano ya wamama.
Uh-huh. Mm.
Kufika huku unashindwa. Kwanza nilikuta kwa gate, nikakutana na maslippers hapo. Huyo msichana alikuwa amevaa, hata sijui alikuwa amevaa aje, ametoa hata viatu, vurugu nini.
Uh-huh. Mm.
Sasa nataka tuende kwa polisi.
Mm.
Mimi I want to go and report, na siwezi enda peke yangu nisikute huyo msichana huko. Sasa ndio nasema tuende na Baba Sami nikajulie hiyo mambo mbele.
Yes. So unataka ukitoka hapa mnapelekana polisi.
Saa hii, saa hii.
Okay.
Yes.
And of course niko hapa hivi na Wambo. Wambo, kwanza nataka usalimie watu, waambie jina na uambie wewe ni nani kwa hii familia kama mnajuana.
Mimi naitwa Karo, Karo Wambui.
Okay.
Hata mimi nimekuja hapa na ishu zangu za huyu mzee.
Okay.
Huyu mzee mimi namjua.
Huyu mzee unamjua?
Mimi namjua.
Okay.
Nimekuwa nikimpigia simu hachukui. Nikimuongelesha, nikijaribu kumtafuta simpati.
na wewe unasema unanijua aje wewe? Hai.
Sasa saizi unaniruka. Saizi unaniruka. Unaniruka saizi na umeniachia mtoi hata umsaidii for 6 months. Hata umsaidii, hakuna kitu unanifanyia na ulikuwa umeniambia utanisaidia kila kitu.
Mm.
Na saizi unaniruka.
Sasa mama Sam, hebu huyu.
Ati mtoi.
Mi niko na mtoto wake.
Sasa hiyo ni maneno gani unaniletea hapa?
Niko na mtoto wake.
Nani?
Kwani hujui Devi? Hujui Devi?
Devi ni nani? Sijui. Hai.
Madam, madam, huyu
Hebu sikia huyu.
Ati madam.
mzee, huyu
Unaniita madamu wewe
Ai.
Huyu ni bebe yangu.
Aya, wewe.
au ati babe?
Huyu ni bebe yangu.
Wewe chunga sana.
Ah, hebu ati babe.
Sasa unakuja kuniharibia nyumba saa hii.
Sasa saizi unaniruka, si ndio? Saizi unaniruka.
Nakuruka aje hata sikuja.
Unaniruka saizi venye uliniachia mtoto ukaenda uliniachia mtoto ukaenda shughuli zako, na ulikuwa umeniambia kila kitu.
Wewe mtoto mgani? Wewe hebu usikuje kuniharibia boma. Usiniharibie boma wewe, mimi siju.
Sijaharibu boma yako. Mimi nilijua ulikuwa na boma, lakini hata sijawahi kuuliza hata ukilala kwako.
Ala. Mama Sam, hebu huyu ni huyu alivunja nyumba.
Sijawahi kuuliza hata ukienda kwako sijawahi kuuliza.
Wewe ndio ulivunja nyumba. Ni huyu.
Mimi ndio nilivunja, ni mimi ndio
Wewe
Ni huyu.
nilivunja.
ndio ulikuja kwangu ukavuja TV.
Ni mimi nilivunja, ni mimi nilivunja. Mimi ndio nilivunja.
Ukavuja TV ya kwangu. Na mimi tulikuwa tumenunua na huyu
Na hata nitachoma,
Wewe.
mzee.
nitachoma, hata kuchoma nitachoma.
Choma nini? Wewe Baba Samia, hebu amka.
Hata kuchoma nitachoma.
Hebu wewe.
Sasa hebu tutulie.
Hebu wewe.
Hata kuchoma nitachoma.
Yeah.
Hakuna
Kwanza
Hebu wewe.
kutulia.
naenda kununua petroli.
Ai.
Wewe na wewe unaenda unazaa mtoto
Sasa
Naenda kununua petroli.
na wewe watoto wako wote
huyu mtoto gani?
Tuketi, keti hapa.
watoto ni wakubwa.
Watoto wetu wametutosha sasa haka kana
Ai, unaniaibisha hata wewe.
Usinirarulie nguo mimi.
ai, sasa haka kanakuja kuniharibia.
Ah.
Sasa
Unanikana kwa nini? Kwa nini unanikana?
Hebu
wewe. Hebu wewe.
Miaka ine tulikuwa tunafanya nini?
wewe.
Wewe.
We.
Miaka 4 tulikuwa tunafanya nini?
Baba Samia, ati unaenda.
Twende mam, ngoja, twende polepole, acha aongee.
Lazima unisaidie, lazima unisaidie.
Sasa nakujua aje?
Lazima usaidie mtoto. Sitaki kujua.
Wewe mtoto gani?
Sitaki kujua. Mimi nilikuwa nimekupea heshima, nilikuwa nimekupea heshima.
Watoto wangu ni wakubwa. Watoto wangu ni wakubwa.
Hebu
Nilikuwa nimekupea heshima wakati uko
Wewe.
tafadhali endeni.
na ndoa yako, ulikuwa unaenda unakuja unalala kwangu, unaenda kwako.
Wewe, wewe.
Hebu kwanza mzee keti hapo chini na wewe uketi hapa chini unielezee vizuri, keti.
Ai. Mama Sam, hebu sikia maneno haya.
Let's see.
Mi hata nimesikia kama nitakufa tu saa hii.
Sasa hii msichana mdogo namna hii, ai ai.
Sasa nimekuwa mdogo, sasa nimekuwa mdogo.
So according to you Wambo,
Ai. Ai, wewe huoni miaka yangu ai.
hebu mzee kidogo tusikie huyu Wambo
Hebu ai.
Hebu usiniguze.
anasema aje.
Ai.
Umekuwa na huyu mzee kwa miaka ngapi sasa?
Eh?
Nimekuwa na yeye for 4 years.
Hebu angalia huyu.
Okay.
Wewe Mama Sam,
4 years mpaka tuko na
Ah, usiniguze,
waachana na huyu.
mtoto.
usiniguze wewe.
Hebu kwanza ngoja.
Amekuja kutuharibia.
Hebu mzee
Usiniguze.
Eh?
tutulie kidogo.
Alafu huyu.
Sasa ndio atueleze anakujua aje. Si wewe unasema humjui?
Huyu sasa ninamjua aje huyu?
Acha yeye atuambie. Acha yeye atuambie vile anakujua.
Nimemuona saa hii. Hata sikujua ni yeye alivunja vunja vitu.
Okay.
Ah.
Haukujua ni yeye amekuja kwenyu kuvunja vitu?
Kwanza hiyo nyumba naichoma, hiyo nyumba naichoma.
Ati kuvunja vunja vitu.
Ya nani?
Yako.
Uchome nyumba ya nani?
Wewe,
Kama hasaidii mtoto wangu naichoma hata mimi.
Kama ni wewe TV na huyu.
hebu chunga sana. Chunga sana wewe.
Wewe.
Haya.
Nitachunga sasa.
We na wewe. We na wewe.
So huyu ni mtu wako.
Sasa
Hebu
Unaenda tu kuzaazaa huko.
utakubaliana na huyu?
tutulie, tutulie mam.
Ah. Sasa mtu anakuja, ni wewe ulivunja vunja ati nyumba. Ati ni rafiki yako wewe.
Ni mimi. Wacha kuvunja sasa, ni kuchoma nitachoma hiyo nyumba.
Hebu angalia miaka yako.
Hiyo nyumba ni kuchoma nitachoma.
Angalia miaka yako na uangalie yangu.
Ni kuchoma nitachoma.
Wewe huoni ni msichana yangu?
Ah, saizi umekuwa mzee, umekuwa mzee.
Wewe ni huoni ni msichana yangu wewe?
Saizi umekuwa mzee, mimi nimekuwa mtoto, si ndio?
Eh, wewe ni mtoto.
Ukinitafuta kwenye tulipatana na wewe huku, wewe huku unajua mimi ni mtoto.
Si huko kijana wangu ni yeye. Enda kwa kijana yangu.
Huku unajua mimi ni mtoto.
Enda kwa kijana yangu, sio mimi.
Miaka 4 unataka ipotelee chini na mtoto atalelewa na nani?
Ai, wewe enda kwa kijana.
Atalewa na nani?
Hebu sikia huyu.
Ah, wewe nakwambia usiniguze.
Sasa huyu
Mtoto wenyu huyo Devi ako na miaka ngapi?
wa nani?
Mtoto wangu ako na miaka 2 na
Okay.
Wa nani?
6 months nimekuwa nikimtafuta simpati, nampigia simu
Wako ukienda huko ukitua
Mtoto wako umezaa
achukui.
ati wangu.
wewe kwani?
Ona.
Hata usaidizi yenye alikuwa ananipatia hanitumiangi saizi.
Ona. Akienda akipata mtoto na huko ati
Sasa mzee, hebu kwanza nataka unyamaze kwa sababu hatutakusikiza kama unaongea over someone else, si ndio?
sasa akipata mtoto na huko nje analeta hapa, alafu anakuja kuvunja vunja vitu zetu.
Acha. Najua umekasirika na najua unasema haumjui, lakini acha tusikie yeye anasema aje.
Ai. Sasa msichana kama huyu, ai.
Unaniruka kwa nini? Si uambie ukweli, ambia madam ukweli. Ambia madam ukweli.
Wewe uko na ngoja, wewe uko na
Huyu.
Ambia madam ukweli.
miaka ngapi? Uko na miaka ngapi?
Kwanza msiniite madam.
Ai. Hebu utakubaliana na
Uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 30 years.
kamsichana kama haka?
Sasa mzee nyamaza. Uko na miaka 30.
Ah.
Unasema umejuana na huyu mzee for more than 4 years now.
Ni for more than 4 years.
Okay.
Na tuko na mtoto na yeye.
Na nani?
Mko na mtoto na yeye.
Na ako na
So,
Wewe.
2 years.
nyamaza. Ako na 2 years. Mtoto wenyu anaitwa nani?
Anaitwa Devi.
Anaitwa Devi. Hiyo miaka 4 umejuana na yeye, mmekuwa mkiishi aje na huyu mzee? Ulikuwa unajua ako na mtu?
Nilikuwa mimi alikuja akaniambia ako na familia na mimi sikukataa na nikampea heshima yake.
Okay. Yake. Okay.
Mimi nikamwambia as long as mimi unaniweza na unatuweza sisi wote tunaweza endelea. Mimi amekuwa tu akinisaidia tu vizuri, amekuwa miaka 4 amekuwa akinisaidia tu vizuri.
Sasa huyu ai.
Mimi sijui ni nini ilimuingia.
Sasa hebu
All of a sudden 6 months hajakuwa akinisaidia.
Mama Sam.
Wewe nakwambia usiniongeleshe.
Hajakuwa akinisaidia. Nimemtafuta mpaka nikatafuta marafiki wake, si hakuna mtu ananipea information kwenye alienda.
Ai.
Sasa mpaka mtu mmoja ndiye alinipea siri akaniambia kwenye bibi yake anaishingi.
Ai.
Okay.
Ndio maana nilienda, nilikuwa nataka bibi yake ndio nimwambie aliniachia mtoto na akaniacha.
Ai. Hapana.
Okay.
So from now mimi hata mimi nataka aniambie anataka tuishi aje.
Sasa ni wakati wewe ulipatiwa information ya familia yake, what did you do?
Nilienda nikakuta mama yake huyo madamu wake hayuko.
Okay.
Nikatafuta Shege hakuwa kwa nyumba.
Okay.
But nilikuta sijui ni kijana yake ama ni nani. Mimi nikakuta mlango imefunguliwa.
Okay.
Juu mimi nilikuwa na hasira zangu nikafanya venye nilifanya.
Ulifanya nini? Tuambie.
Niliua kila kitu. Niliua kila kitu.
Ni kama zilikuwa zako,
Wewe utaenda polisi wewe.
Niliua kila kitu juu hata mimi
ni kama
Kama ni wewe sasa tunaelekea polisi.
niko na machungu. Nimekuwa nikiteseka 6 months.
mnanunua na yeye na wewe.
Nimekuwa nikiteseka 6 months.
Okay.
Mkikula venye mnataka, mnaendesha magari venye mnataka.
Wewe utaenda, huyu ataenda polisi.
Mimi saa hiyo nateseka na mtoto wangu.
Kama hata
Na kuambia leo lazima
Nakwambia wewe,
ningejua ndiye
kiumane.
acha kuongea
alivunja vunja vitu.
Leo lazima kiumane, sitaki kujua.
hata wewe unaendaenda na
Ningejua ndiye alivunja vunja vitu
Leo lazima kiumane babe,
watoto huku
wewe
lazima kiumane babe.
wanarika ya
kitaumana tupeleka wapi?
hata wewe nyamaza. Wewe unaendaenda na wasichana wadogo ni nini?
Wewe na wewe sasa kama huyu sasa
Sasa hii ni unaniaibisha kwa nini?
Akwambie ukweli, akwambie
Unaniaibisha kwa watu, unaenda unazaazaa.
hata wewe sasa umeanza kukubaliana na yeye.
Ndio sasa ulikuwa umemwambia akuje achukue TV akaivuja.
Wewe sasa umeanza hata wewe kukubaliana na huyu.
Ni nini? Na kwa nini nisikubali?
akwambie ukweli.
Na amesema umezaa na yeye.
Ukweli gani? Mtoto gani?
Kwa nini?
Mtoto lazima unalea.
Mtu akitoa mtoto na huko halafu anakuja hapa.
Mtoto wewe umezaa na huyu msichana mdogo hivi.
Huyu mdogo wa rika ya kijana yangu.
Hata wewe unaniaibisha, unaaibisha watoto wetu.
Sasa rika ya kijana yangu.
Ah, sasa wewe mzee wa aina gani na wewe?
Ai.
Hebu kwanza mimi nataka nilipwe vitu zangu. Hata mimi sitaki kujua kama mmezaa kama
Hakuna kitu nalipa.
Sasa
hamjazaa.
Akulipa yeye mwenyewe.
I don't care.
Hakuna kitu nalipa, akulipa yeye mwenyewe.
I don't care. Kama mmezaa, kama hamjazaa.
Yeye ndiye ameniharibia maisha. Huyu ndiye ameniharibia maisha.
Tusikilizane.
Juu aliniambilia kila kitu na
Ni lazima
Sitaki kujua.
hakuna kitu
utalipa.
Sitaki kujua.
amepata.
Sasa wewe msichana na wewe hata huna tabia mzuri na wewe unaenda unatafuta wazee. Si huyu ako na 55 years.
Kama ananiweza nifanye nini?
Kuweza nini na saa hii unamtafuta?
Hajanitafuta, hatujuani.
Kona do, kona do.
Amekuweza.
Wewe
Ah, yako na do gani?
Mapenzi.
Sasa ni nyinyi wasichana
Ni mapenzi,
sasa do
mnaenda kuharibu bibi za wenyewe.
tulikuwa tunapendana.
Ai.
Aliniambia mimi
Nyamaza.
sasa ukiangalia kwa sababu ni nado, sasa unafikiria
aliniambia ati ampatiagi rights
Wewe nyamaza.
wewe na
zake. Amsikizani kwa nyumba.
Ngoja, ngoja.
Wewe nimeona wewe sasa 38 years.
wewe sasa unakubaliana na msichana kama huyu
30 years.
Kwani mimi ni wazimu?
Umekuwa unaenda na huyu msichana.
Kwani mimi ni wazimu?
Kwa hivyo hata uko na watoto wengine.
huyu wa kijana yangu, hata wewe umeanza kukubaliana naye.
Uko na watoto wengine. So uko na watoto wengine.
Mbona unataka kunikasirisha hata wewe?
Ah, si ufanye, kwani utafanya nini?
Sasa unakubaliana na kama hawa?
Si ufanye, fanya. Saa hii nimesema wewe na huyu ako wapi? Na huyu. Mi saa hii nawatwanga saa hii na
Hata mimi
Tutwange, atutwange.
munilipe vitu zangu.
wewe, hebu unakubaliana na kama huyu?
Munilipe vitu zangu zote. Ah, wewe mzee na wewe
Kama ni mbaya ni mbaya.
Unakubaliana na kama
umeniaibisha sana. Na wewe usiniongeleshe hivyo wewe. Usiniongeleshe hivyo, sikuongeleshi.
wewe utaenda hizo polisi unasema na peke yako.
Usiniongeleshe hivyo. Ndio naenda saa hii.
Kumbe hata
Hata mimi nitaenda polisi
Naenda saa hii na nalipwa.
ulikuwa unataka kunifanya aibu namna hii.
Nalipwa.
Mbona huku niambia vizuri tunaenda wapi?
Yeah, hata wewe umeniaibisha. Hata wewe umeniaibisha. Sasa nitakuwa nakuleta ndio vitu zangu.
Ulikuwa unanipeleka basi hiyo polisi utaenda peke yako.
Vitu sikuachi,
Nataka sasa
hata mimi
nakwambia
kama unakubaliana
nataka mtoto wangu apewe
nakwambia sikuachi.
na msichana, usinishike hivi.
Sikuachi, tunaenda na wewe.
Mbona unanishika shika?
Tunaenda na wewe.
Aya, mama Samu unanishika shika aje?
Nakushika.
hiyo polisi tunaenda
Ai.
Nakushika.
sisi wote.
Tunaenda na wewe.
Ai, wewe unanishika shika aje?
Tunaenda na wewe saa hii. Ndio useme
Let me ask you. Let me ask you mzee, wewe unasema ati mke wako nimekuaibisha kwa kukuleta hapa. Okay. Sasa niulize.
Ameniaibisha vibaya sana.
Okay, let me.
Alafu ananiletea kamsichana kama haka.
Okay.
nakuletea nimetoa wapi?
Nimekuwa kama msichana
Ni
Ananiletea kasichana kama haka.
sasa, nimekuwa msichana.
mimi nilikutafutia muende mkazae.
Wanakuja hadi kuniaibisha hapa mbele yako.
Ni mimi nimekutafutia muende mkazae na yeye.
Wananileta hapa ati mtoto ati nini?
Wewe nakwambia ati nimekuaimbisha.
Na walikuwa kumbe walikuwa wananipangia.
Ati nimekuaimbisha kukuleta hapa.
Okay.
Waje waniaibishe.
Wacha kila mtu aone.
Sasa mtapata nini kwa kuniaibisha namna hii?
Mam, ngoja.
Aibika. Wacha kila mtu aone tabia zenye unafanyanga.
Unaenda unatafuta kasichana mnavuja hizo vitu.
Ati nimetafuta busikizeni, ati mimi natafuta msichana namleta avunje vitu zangu zenye nimefanyia kazi hiyo miaka yote.
Hata wewe utarudisha. Hata wewe utarudisha. Hata wewe hiyo ni mimi nimenunua.
Kwa hivyo
Utarudisha kama ni wewe ulitafuta huyu akuja avuja vuje.
mimi nilipe sasa, wewe na huyu msichana na huyo
Hizo vitu zangu
Mimi mambo zenu msiniingilishe.
mtoto wenu, endeni mkakufe.
nataka kukuta nyumba iko vile nili.
Sasa hebu niulize mzee, wewe ulirudi kwa nyumba ukaona vitu zimevunjwa? Aya, ngoja tuende polepole. Ulivunja nini na nini?
Nilivunja TV na nikavunja meza na nikavunja hiyo nini,
Okay. Okay.
Kwa hivyo ni wewe ulivunja hizo vitu.
hiyo wufa.
So
Unajua mlikuwa mnasema msichana msichana ni wewe.
ni huyu.
Ati huyu anasema ati hata mtoto.
So
Wewe
Sasa wacha hiyo wacha hiyo kugoga goga, niligoga hiyo tu vitu twenyu.
ati hata mtoto.
Naenda kuchoma hiyo.
Ati tuvitu
Ati hata
Naenda kuchoma.
wewe uko na ngapi?
ati tu vitu unajua hiyo tumemalizia
Uko na ngapi wewe? Unasema tuvitu tuvitu hapo.
Zenye niko nazo na lakini hizo nacho
wewe.
Ai, hata hizo zako mimi, hata mimi naweza zirudisha.
hiyo nyumba nacho. Kama hamtasaidia mtoto wangu, mimi hiyo nyumba naichoma.
Wewe asaidiwe na nani?
Sisi wote turudi zero.
Wewe mpeleke kwa baba yake.
Sisi wote tunarudi zero.
Peleka
Kujua.
Niwaambie.
yeye kwa baba yake.
Hebu tuende polepole, tupatie mtu chance aongee.
Mimi niko na bibi yangu na watoto wangu.
Okay.
Wewe endeni na bwana yako na huko.
Bwana mgani?
Na usikuja kuniharibu Kuharibu.
Bwana yangu ni wewe. Wewe ndio bwana yangu.
Nisisikie tena ati umekuja hapa mimi.
Wewe ndio bwana yangu. Wewe ndio bwana yangu. Miaka 4 tumekuwa tukifanya nini na wewe?
Wewe msichana mdogo namna hii ati miaka.
Nimekuwa mdogo sasa, nimekuwa mdogo.
Mtoto mdogo namna hii miaka.
Nimekuwa mdogo sasa.
Wewe ni mdogo, ni wa rika ya kijana yangu.
Nimekuwa mdogo sasa na wewe utajua udogo yangu venye itafika.
Now,
Sasa huyu
Lazima ule mtoto wako.
Twende.
ngoja ma'am, let me ask
twende wapi?
Si
something.
Twende wapi?
twende.
Tutulie hebu tafadhali.
Uende na nani?
Let me ask you something. Hiyo miezi 6 ambayo unasema hamjakuwa okay, mlikuwa mmekosana ama what happened ndo akakuneglect?
Mimi sijui ni nini iliendelea.
Okay.
Mimi nilimpigia simu
Ai.
Uh-huh.
hachukui.
Okay.
Venye aliona namsumbua sana na simu akaniblock.
Majasho mnanitolea jasho. Ah.
Mpaka nika take action kwenda kutafuta marafiki wake at least nijue kwenye wanaishi.
Okay.
Can you just imagine this man here?
Hawa marafiki ni akina nani?
Marafiki wake wenye tulikuwa tunaenda na yeye club na yeye.
Okay.
Kwa hivyo unakunywanga pombe.
Sasa watu wa wewe
Unakunywanga pombe Baba Sami.
Anakunywanga, kwani hujui anakunywanga? Hujui
unakubalia na
Unakunywanga pombe Baba
bwana yako anakunywanga?
watu wa vilabu, mtu wa kilabu
Sami. Na hata kwa kanisa wewe ni chairman na unasema ati mlikutana kwa club.
sasa mtu alafu tena alafu tisikia ati kilabu.
He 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 he, msichana wewe unaitwa nani?
Ni lini nilienda vilabu mimi?
Hebu sema jina yako vizuri tena.
Ni wakati gani nilienda vilabu mimi?
Mwambie akwambie.
Aniambie nini na usiniongeleshe vibaya wewe.
Ananijua.
Ujue umevunja vitu zangu.
Mtu wa vilabu
Yeye ndiye ananijua.
Ujue umevunja vitu zangu.
Nimevuja na hata nitachoma.
Usiniongeleshe vibaya wewe, wewe.
alafu ile heshima umeniharibia kwa nyumba yangu wewe.
Nimekuharibia heshima wewe, si umenipotezea maisha yangu. Maisha yangu sasa nitaanza wapi saa hizi?
Vilabu sasa unaongea juu ya vilabu.
Nitaanza wapi?
Mimi ni lini nilienda kwa kilabu?
Nitaanza wapi mzae? Hata uniambie nini?
Ah.
Sitaki kusikia.
Ni lini nilienda kwa kilabu?
Mi sijui, si ni wewe unajua mkiwa na huyu waboi wako.
Si unaona msichana anaenda kutafuta watoto huko, anaenda anatafuta watoto huko, alafu anakuja
Huyu waboi wako. Sasa wewe mzee na wewe mzee mkubwa unaenda kwa huyu kama
Wakati ulikuwa
kuharibu vitu.
msichana kama huyu unakaa huko.
unaniambia unataka mtoto, wakati ulikuwa unaniambia
Alafu ona.
Sasa hebu
unataka mtoto.
Pia niambie.
kwanza ngoja kidogo please, mzee nyamaza.
Ai.
Mimi nataka tupatie watu chance waongee, okay? Hamta communicate mkianza kila mtu anasema mambo yake.
Ah, hey.
Ma'am, I know you umekasirika,
Yes. Sana sana
Hata mimi
lakini nataka huyo akiongea mpatie nafasi aseme kile ambacho anasema,
sana. Ah.
andanganya namna hiyo, anadanganya.
alafu ujibu.
Aseme basi, aseme.
Hadanganyi, yeye anasema her side of the story na wewe unasema yako.
I am not mad. I am not mad.
Na kwa nini leo,
Okay?
Wewe uko mad.
kwa nini unasema adaganyi?
Nyamaza.
Kenye nasema ninajua.
Si umeanza kuongea maneno ya vilabu.
Mimi sio wazimu.
Mama Sam, ni lini nilienda kwa vilabu?
Wewe mi sijui.
Huyu mzee wako analewanga.
Pana.
Mi sijawahi muona akiwa mlevi ya ukweli.
Okay.
Sikunywi.
Mi sijawahi muona amelewa.
Sasa anasema mambo ya vilabu, mimi nashangaa.
Pengine anakunywa alafu sijui anakunywa anakula nini, akuje kama ako soba kwa nyumba.
Okay.
Mi sijawahi muona amelewa.
Sikunywi.
Sasa ngoja niulize, wakati mnaendanga out na yeye, huwa anarudi kwake ama you go somewhere else?
Sikunywi.
No, akitoka kwa huyu, akitoka kwake anakujaga kwangu.
Okay.
So tuna plan tunaenda out na mabeste wake, tunakunywa, afu tunaenda kwangu, analalaga kwangu. Anaenda kwake asubuhi.
So mkitoka clubbing mnaendanga kulala kwako.
Ni lini last ni lini last
Analalaga kwangu.
Kwa hivyo Baba Sami, hebu nyamaza.
siku ni lini last siku ni lini last siku ja nyumbani?
Kwa hivyo Baba Sami, siku yenye ulisema ulikuwa unasema mnaenda mikutano ya kazi, unaenda kulala kwa huyu msichana.
Tulikuwa Mombasa. Tulikuwa Mombasa. Wewe hukuona hata ticket ya ndege tulikuwa tu.
Tiketi ya nini? Kwa hivyo mlikuwa mmeenda na yeye hiyo Mombasa, mlikuwa mmeenda na
Si ni kazi, nilikuwa
Tulikuwa
yeye kazi
kazi.
tumeenda na yeye.
gani?
Ni kazi.
Hiyo kazi hiyo ndio kazi.
Asikudanganye, tulikuwa tumeenda na yeye Mombasa.
Si nilikuwa nimeenda kazi.
Oh, sasa leo nataka kujua ukweli yote na ninajua naendelea kujua hiyo, na nikwambie ikiwa ni ukweli umezaa na huyu msichana, ikiwa umezaa na huyu msichana, sijui mtapelekana na wapi na huyo mtoto wako na huyu msichana, juu mimi siwezi toka huko.
Na nilikuambia sijazaa. Hapana, sijazaa. Sijazaa. Sijazaa, sijazaa. Sasa
Uende umjengee mahali pengine ama umnunulie, mimi sitaki kujua, lakini umeniaibisha.
hapana, hapana. Mtu wa kilabu nitapelekana na yeye wapi?
Hivi sijui si kwenye mnararanga, si mnararanga na uache kunikasirisha wewe.
Si anapesema ati tu. Wewe utanikasirisha.
Si ufanye nini? Unifanye nini?
Wakati nilienda Mombasa.
Unifanye nini wewe?
Sasa unataka sasa hata hiyo Mombasa hiyo nitakata.
Umeniaibisha sana, hata sijui kama hiyo kanisa nitaenda mara ingine.
Sasa itakuwa Mombasa ikisemekana niende, itakuwa sasa wewe ngoja sasa.
Ai, sasa watu, mimi naenda kanisa naongelelea wamama nawaambia vile wataweka kwao. Sasa mimi nimeaibika kabisa, nigoje nini?
Hata wewe umeanza kunikasirisha. Hiyo kazi sasa ikisemekana naenda nitakuwa nikikataa. Tukae hapa tuone.
Ukatae kazi juu ukae hapa juu
Kwa sababu nikienda inasemekana niko na wasichana wa vilabu.
uko na yeye na mumezaa, si amesema hivyo?
Si ndio umeniambia?
Si ai, hapana.
Sasa akizaa na watoto na watu wengine na huko
Waboi ataleta huyo mtoto, mtakaa na yeye ama muende mkakae na yeye na huko, lakini usiniaibishe mimi, usiniaibishe na hawa wasichana unaenda kuchukua na huko sijui wapi.
Alafu wanakuja kwako nyumbani.
Anakuja kwangu hata hana haya, anakuja kwangu, anaingia kwa gate kama amescream huko, kama ni huko baa mnaendanga.
hiyo ilinikasirisha sana. Hata na mbona mkanifanya hivi?
Kwa hivyo hiyo ni tabia yenye mnafanyaga kwa baa.
Si ndio?
Munaenda
Akwambie.
Ni waba.
kupiga piga tu makelele huko ukivunja vitu za wenyewe, hata wewe una haya.
Makelele. Ah, ningejua ni wewe ati ai.
Una haya. Hizo vitu lazima nilipwe.
Ngoja mzee, nyamaza.
Ai.
Hizo vitu lazima zirudi kwa nyumba yangu.
Sasa kama wewe umezeeka na haupai bwana yako amani, mbona sikuja kutafuta amani kwetu?
Zirudi kwa nyumba yangu. Nimezeeka wapi?
Sasa amani nilipata
Nimezeeka wapi?
Ni ujioni, wewe kwani ujioni?
kwako.
Wewe ujioni
Aya,
Wewe sasa
umezeeka.
nimezeeka, mimi nimezeeka.
niliona
Hata mzee wako aliniambia hivyo, hata umpeage heshima.
nani
Ulisema mimi nimezeeka.
Alikwambia
wewe
Nimezeeka wapi?
Aliniambia hivyo, aliniambia hivyo.
wewe, hebu
Kuja.
Aliniambia hivyo.
Niambia nimezeeka.
Okay, msipigane, msipigane, msipigane tafadhali.
Aliniambia hivyo. Aliniambia.
Songa huko
hebu wewe,
Wewe kwenda na wewe.
Wamboi, songa huko Wamboi. Mama, usipigane na mzee tafadhali.
yaani unanipiga
Keti, mzee tafadhali, tuheshimu.
Hapana, ati mimi nimezeeka.
wewe.
Tuheshimiane.
Hebu sikia vile haka kamsichana kamekuja kuniharibia boma.
Tuheshimiane. Mama, keti hapa. Keti hapa.
Umezeeka wapi?
Keti hapo mzee.
Nishakwambia hivyo eh?
Chana na mimi.
Nishakwambia hivyo ati umezeeka. Mbona haka kametoka wapi haka kasichana? Ai.
Ati huyu mzee alikuwa anakwambia nini kuhusu familia yake na mke wake?
Mimi alikuja akaniambia bibi yake hampei amani.
Ai.
Na akaniambia yeye kenye anataka mtu wa kumpatia amani.
Okay.
Na mimi nikamwambiaje, hakuna haja ya ateseke huko kwa boma, hata sisi tuko tunataka amani.
Ai.
Okay.
Tumekaa naye 4 years na tulikuwa happy, happy, happy peoples by the way.
Kwa nini unataka kusema happily married? Were you married? Ama unaona kama amekuoa?
Hebu sikia, hebu sikia.
Ni kama tulikuwa tumeoana kwa sababu tulikuwa tunakaa na yeye.
Hebu mama Sam, hebu sikia.
Ah, wewe. Wewe.
Tulikuwa tunakaa na yeye na ameniweka vizuri.
Hebu sikia, hebu sikia. Hebu sikia.
Okay.
Mama Sam, taigua kaka.
Ameniweka vizuri. So what does it mean? Ni huyo ni bwana yangu pia.
Sasa unafikiria sasa ai.
Na hata aliniambia anataka kunioa
Ai.
Okay.
kama second wife.
Ai, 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 ai.
Alikwambia hivyo?
Aliniambia anataka kunioa kama second wife.
Na huyu nipeleke wapi?
Na akaniambia bibi yake hata hawalalangi na yeye.
Huyu nipeleke wapi?
Eh.
Anaendaka kulala kwa watoto.
Aiya. Sasa huyu wewe ulitoa wapi huyu?
Aliniambia anaendaka kulala kwa watoto.
Alikwambia halali na the same bed na mke wake?
Ulitoa huyu wapi?
Aliniambia akienda, hata akienda nyumbani huyu mke wake analaga kwa bedroom ya watoto.
Ai.
So mimi akikuja kwangu namshika tu vizuri juu hana amani kwake.
Okay.
Ndio maana nampeaga amani. Sasa mimi hata sijui ni nini wanasema.
Amani gani leo sasa wewe?
Sijui ni nini huyu mzee anasema anijui na ananijua.
Wewe ukitoka kwa vilabu na hiyo kijana yako unakuja kuniharibia alafu unavunja vunja vitu zangu zote.
Kwa vilabu si watu tunaendaga na vilabu, si tunaendaga kwa vilabu na wewe. Mimi hata sikuwa najua wewe ni chairman wa kanisa. Na ni sawa, ni sawa.
Mimi ni chairman wa kanisa na hata Sunday nitakuwa kanisa.
Wewe ni chairman wa kanisa lakini haujipei heshima pia.
Lakini huko mnasema ati naenda, siendi.
Sitaki kujua.
Nikienda safari sasa, wewe nikienda safari
Lazima ulee mtoto.
Wewe usiniguze.
ati huyu anasema ati ni mtoto gani?
Lazima ulee mtoto. Lazima ulee mtoto.
So wewe vile unajua huyu mzee hata humjui kama mtu wa Mungu, mtu wa kanisa, wewe
Endeni na huko. Ai.
Mimi hata sikuwa mimi namjua tu kwa raha juu tulipatana naye kwa raha tu.
unamjua kwa raha. Okay. Okay. Na every time mnaenda
Simjui mambo.
Wewe.
kukuwa na raha, ngoja. Every time mnaenda kwa club kukuwa na raha huko, arudi home, mnaenda kwako.
Ai.
Tunaendaga kwangu, tunalala kwangu,
Yes.
Wewe kwako najua ni wapi?
anaendaga kwake saa 2 za asubuhi.
Okay.
Kwako najua ni wapi?
Na kwako ni yeye anakulipia.
Ni yeye ananilipianga hiyo nyumba na analipaga 20,000 every month.
Okay. Okay.
Unalipa 20,000 na shule hata umeshindwa.
Sikia huyu.
Shule ya mtoto umeshindwa kulipa.
Sikia sasa. Ai.
Mimi niko na chama, niko na madeni huko, na wewe unasema ati unalipia huyu 20,000.
Sasa huyu sasa.
Wewe ni mzee wa aina gani? Si amani, si amani.
Ai, T20.
Kwenda kabisa.
T20.
Enda.
Hiyo kazi sasa sitakuwa nikienda kazi, msichana anakuja hapa kusema ati nililala kwake.
Sijui. Ebu kwanza mimi nataka kujua. Nataka kujua saa hii, saa hii mimi nimezeeka na mimi silalangi kwako.
Ati nikalala kwake mimi. Ah.
Wewe unalala huko na mimi nalala kwa watoto. Juu mimi nimezeeka. Sasa umeona kasichana kazuri sana akajazeeka kama mimi.
Sasa mtoto wa rika, mtoto ya rika ya Jimmy.
Akajazeeka, mimi sijui, akajazeeka kako sawa. Sasa saa hii mimi nataka hivi vitu zenye zimevunjwa kwa wewe bunyi nyamazie.
Rika ya Sam ngoja, Si utalipisha huyu.
Msimtalipa na yeye.
Si wewe ndio ulitafuta yeye
Simtalipa kama unamlipia 20,000.
na mbona mlikuwa mnanidanganya wewe?
Tunakudanganya na nani? Huyu mimi namjua.
Kumbe wewe ndio ulikuwa unataka kumbe ni kizingizio mmeniletea.
Namjua. Mimi namjua. Amesema mnapigiananga simu.
Wewe mbona huku niambia ni hapa tulikuwa tunakuja?
Amesema mnapigiananga simu, mnaongea juu ya mambo zenu, juu ya mambo Ai, kwani situjue evidence, situjue evidence.
Huku niambia tunakuja hapa. Kwa hivyo mlikuwa mnapanga na huyu ndio munifanyisha aibu.
Situjue evidence. Kama anamtumiaga message, kama anamtumiaga message na kama anamtumia pesa, simu ziko.
Alafu ati gani message? Hakuna, hakuna.
Simu ziko na wamekuja saa hii, kwa hivyo hawajui kama itaonekana.
Hakuna mimi hakuna.
Leta simu, leta simu zao tujue, tujue ukweli saa hii.
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Tuone simu, leta simu yako, leta simu yako.
Sijaona msichana kama huyu mimi.
So wewe mzee una claim huyu msichana kabisa haujai muona kwa maisha yako.
Sasa ni kabisa.
Okay.
Kwani yeye ni mwenda wazimu aseme ati uko na
Kabisa.
Haujazaa na yeye mtoto.
mtoto na yeye? Yeye ni mwenda
Hapana.
Wacha msema kweli,
wazimu mzee kama wewe, na
Kwanza simu
wacha basi msema kweli.
huna haya.
nimemuona
Hauna haya.
Wacha msema kweli
tu hapa
Ngoja,
Hata huna haya.
aongee.
ngoja.
saa hii tu,
Saa hii tu.
Sasa msichana kama unaenda kuchukua mtoto wa wenyewe.
na kama ningejua walikuwa wamepanga na huyu singekuja,
Kupanga nini?
Okay.
Kupanga nini?
lakini nimekuta tu, kumbe
Mimi hata sijawahi
Sasa mimi niende
walikuwa wamenichorea,
ona bibi yako.
nipange na yeye na simjui, nimekuta nyumba yangu imevunjwa.
walikuwa wamenichorea, kuchorea, kunileta, sikujua tunakuja mahali kama hapa ati na msichana anga nini, na hata sikujua ni huyu aliharibu vitu.
Kucholewa nini? Nilikuwa nimekucholea uende uzae. Nilikuwa nimekucholea uende uzae. Ai. Kwani wazee wengine hawananga haya?
Okay.
Unaenda
Nimejulia sasa hivi ati yeye,
So wewe ulifikiria ni nani ameharibu nyumba yako?
amaza.
nilikuwa nafikiria ni mwizi amekuja akaharibu haribu,
Mwizi ameharibu.
Okay.
kumbe yeye ametime, anamleta vizuri pole pole pole
Okay.
Mimi sasa.
pole, wananileta hapa. Wewe tutajua utaenda wewe, unanitime.
Sasa mimi na time una mimi niende wapi?
Mbona hukuniambia vizuri?
Mimi siwezi enda mahali nakwambia, hiyo ni boma yangu, nimeifanyia kazi miaka mingi sana.
Hakuna.
Siendi mahali, nataka evidence ikuje.
Ni nini umenunua hapo? Ni nini? Evidence gani?
Hata kama sijanunua, umenioa mimi. Mimi umenioa. Kwa hivyo kila kitu iko huko ni yangu.
Unakubali vitu zangu zipigapigwa?
Hata wewe ni wangu, hata wewe ni wangu.
Sawa, lakini huyu
Mimi nakwambia hatuta share wewe na mtu. Hiyo ndio nimesema saa hii.
hata mimi nasema hivyo, sina basi mimi na watatu, hata mimi najua wewe
Kama uko na watoto wengine, mimi sijui hiyo watoto. Mimi najua watoto wetu watatu, hao wengine sijui. Kusema ati ni wewe umenunua hizo, ni wewe umenunua, lakini ni zangu.
ni zako, nakubali hiyo.
Kila kitu yenye iko huko ni yangu. Yes, hiyo ni yangu.
Wewe ni wangu na watoto wangu watatu na vitu zetu, na vitu zetu.
Na huyo wa nne,
Sasa sijui mwingine gani sasa.
huyo wa nne ni nani? Mimi nataka naenda kwa nyumba saa hii. Hizo 20,000 unalipiananga sijui ni ngapi. Hizo zingine umebakisha huko kwenye unatoanga, nikute vitu zote huko mpya. Zote mpya.
Kwa sababu umekubaliana sasa na huyu,
Ndio ujue mimi sitaki kujua, ndio ujue mimi ulinioa huko niko kwako hizo 30 years na hizo vitu hata mimi hakuna nimecontribute huko.
ni wewe nimeoa.
So
Sawa.
Niko na
unataka anunue vitu zingine mpya alete kwa nyumba, ukirudi uzipate.
Na mbona
nikirudi nizipate huko.
Ukitoka polisi.
ndio sasa huyu tena akuje tena, alafu
Nikitoka polisi anunue vitu zingine, anunue vitu zingine. Sijui kama atavunja kama hatavunja.
mpange tena na huyu aje avunjavunje tena hizo.
Mimi nikute vitu zingine mpya huko, na nimekwambia kila kitu iko huko ni yangu, hata wewe ni wangu.
Peleka huyu, peleka huyu, peleka huyu kwa polisi, sio mimi.
Nafanya kenye nataka kufanya na wewe. Mzee, una haya, hata una haya wewe. Na vile umezeeka na unaendaenda tu na wasichana huku.
Peleka huyu kwa polisi. Mgani sasa?
We
Wewe
Sasa niulize
kwenda.
usinikasirishe.
mzee, ngoja niulize mzee kwa sababu unasema you don't know this lady. Saizi your wife akitoka hapa anaelekea polisi kwenda kuandikisha kesi.
Yes.
Huyu msichana akiulizwa anajua nani huko, atasema mnajuana. Utakana hadi udanganye polisi bado?
Unajua mimi sijadanganya. Yeye hata sasa akitaka kwenda polisi waende, hata mimi nitaweka juu hizo vitu aliharibu huyu, arudishe.
Okay. Okay.
Na mimi utanilipa mtoto wa, na mimi utalipia mtoto wangu school fees, upende usipende.
Sina haya, sitalipa.
Kama sio hivyo kitaumana.
Mtoto sio wangu, wacha kiumane, wacha tuone
Kama sio hivyo kitaumana.
So niulize, hiyo miezi kadhaa imepita hajakuwa akikutumia anything?
vile kutakuwa. Wewe msichana mdogo na
Nimekuwa nikiteseka na mtoto, hata wakati mwingine mtoto haendi shule. Juu namwachaga kwa neighbor,
Mtoto, ngoja, mtoto wa miaka 2 kwani anaenda shule gani?
sasa sasa
nampelekaga daycare
Nakwambia
Oh, daycare.
ndio niende job.
Hebu kidogo, hebu kidogo.
umeniaibisha sana.
Nampelekaga daycare ndio niende job.
Okay.
Juu unajua wakati alikuwa ananisaidia sikuwa naenda kazi. Sasa venye mimi
Okay.
Ukibeba huyo mtoto unaenda na yeye
nilimkosa,
gani sasa
kama mnaenda.
nilianza kutafuta vibarua.
Tusikilizane tafadhali.
akikuja
Tusikilizane tafadhali. Okay?
sasa tusikie kudanganya kwa huyu.
Sasa hapa hakuna tu kudanganya. After we talk here, we have to find out what you guys are saying so that we can produce the evidence that we have collected. Na nataka ukuwe calm.
For what? For what?
Just stay there. Si wewe umesema haumjui?
What evidence?
Na mimi nataka kujua ukweli.
Na bibi yako anataka kujua ukweli.
Mimi nataka kujua ukweli.
Na ndio maana we are doing this investigation here.
Mimi nataka kujua ukweli.
So I want you to allow things to flow and happen.
Yes.
Kwa nini sasa?
Ndo tuelewe the dynamic of this relationship. Wewe una hakuna ni sawa.
There isn't, hakuna, hakuna at all.
Sawa, ni sawa, hakuna.
Msichana anasema after umekataa kumsaidia the last few months, amepeleka mtoto wake daycare Ndo aanze kujishughulisha akitafuta kazi, because before that, according to you, you are not working, si ni kweli?
Eh, ni ukweli sikuwa nafanya kazi wakati alikuwa ananisaidia.
Na si umesema mambo ya baa?
Eh.
Ulikuwa unafanya baa?
Sikuwa nafanya ba.
Si ndio?
Tulipatana na wewe tukiwa happy.
Oh, kwa hivyo unajua anafanyaga ba.
Si ni yeye, si alisema.
Unajua. Anajua, si amesema?
Si alisema
Si amesema ati alikuwa anafanya kazi We, tunaenda tu kama
ati kwa baa ndio tulipatana.
Na si umesema unijui tena unanijua.
tunakujua. Sasa nimekujua unaendaga.
Si umesema unijui.
Sikujui kwa sababu mimi mambo ya baa mimi siwezi jua.
Tena sasa hivi umenijua.
Siendi baa na hata mama Sama anajua.
Tutaona saa hii ni nani atawin.
Ah, we mimi sijui.
Tutaona.
Mimi sijui.
Mimi ni mwinjilisti, ni mzee wa kanisa.
Tutaona, sitaki kujua. Unajua
Kanisa gani na
Alafu unaniambia mambo ya baa.
mimi sitaki mambo mingi.
Hiyo mambo ulikuwa unasema
Nataka tu wewe utake care of mtoto.
nani?
Wewe usomeshe mtoto wako, na kama mimi ndio shida, nitawapatia huyo mtoi
Mimi watoto wangu ni wakubwa.
nani?
mkae na yeye.
Na wewe
Ulete mtoto wapi wewe? Nakwambia hivi, hiyo watoto mnaenda mnazaza. Hata wewe uoni huyu mzee, uoni ungani wangu sio walika hiyo, na mimi sikuzalia kwa baa kama wewe na huyu na huyu.
Huyo mtoto ni kama ule wako madam. Huyo mtoto ni mtoto, sitaki kujua.
Hebu muende na yeye.
kwa baa gani? Hebu kwa baa gani sasa?
Sijui.
Mimi siendagi baa.
Mimi nikienda kwangu nikute vitu zangu huko. Uchukue nguo zako uende ukazae hata mwingine na mwingine.
Akuja tukae na yeye.
Sasa
Wa baa.
Mwende mkazae.
what we are going to do hapa mzee,
Na baa.
Mwende mkazae kwa baa.
hautatoka hapa until we get to the bottom of things, kwa sababu mke wako lazima ajue ukweli.
Yes. Lazima
Kwa nini a random person atoke penye anatoka
Sasa
Mimi niko na evidence.
akuje kwake avunje vitu?
hata mimi nashangaa. Hata mimi nashangaa sana.
So angels, we are coming right back. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Hata mimi nilikuwa nashangaa.
Bye.